Ligi kuu ya NBC KMC Complex, home team away team. Bwana, hiyo ni bodi ya uwanja wa KMC Complex, uwanja wa Ali Chukuchuku, msemaji bingwa kabisa. Vipi mjomba?
Mjomba fresh.
Kama kawa siku hiyo bwana, tumeipeleka ile kwanza, imetrend sana kidogo bodi lile.
Ndiko vizuri. Yaani sasa hivi ukitaka vitu vitrend lazima vitokee KMC Complex.
Sasa pale si ni dude la ile si ni TV ambayo inawaka ingeweza kuwekwa pale matokeo.
Sasa vitu si
Kwa nini mmeweka ile sasa?
ile for emergency kwa sababu TV ilikuwa imepata hitilafu kidogo. Lakini sasa hivi kila kitu kitakwenda vizuri. Na baada ya hizi mechi mbili tatu hapa mbeleni huko mtaona TV linawaka lile wa. Sasa hivi mataa umeona amewaka.
Taa ndo nitaka tuzungumze maanake jana nimeona mmefanyia ile testi kwa mara ya kwanza. Inawezekana mlifanya kule, lakini kwa mara ya kwanza na mkathibitisha kwamba sasa uwanja uko tayari. Unaweza kuwathibitishia pale watazamaji?
Of course mpaka sasa hivi sina nafasi sana ya kuongelea kuhusu uwanja, lakini kwa kile ambacho nakiona uwanja uko tayari, taa zimetestiwa jana na zimethibitishwa kwamba hizi taa zinaendana na mchezo wa mpira wa miguu kwenye uwanja wa aina hii. Kwa hiyo tunasubiri kuona mamlaka husika kama zitatupa go ahead huko mbeleni, tutapata michezo ya usiku hapa. Usiku saa 4, saa 3, saa 2 unakuwa una uhakika wa mtu unakuja kuangalia boli, baadaye unaenda kupumzika.
Bila shaka watu wataenjoy, maanake changamoto kubwa ya watu ambao walikuwa wanailalamikia baadhi ni tukata na jiografia ya uwanja, namna ambavyo imekaa ni jua. Bila shaka sasa jambo hilo linaenda kupatiwa ufumbuzi wake wa kudumu.
Ndio maana zimewekwa taa. Moja ya kitu ambacho halmashauri ilikuwa inapambana zaidi kuhakikisha kuona uwanja unakuwa wa kisasa, moja ya uwanja ambao unakuwa na mvuto mjini, na kikubwa zaidi tumeona halmashauri imetia nguvu na taa zimefungwa. Kwa hiyo tunasubiria kuona mamlaka husika kwa maana ya bodi ya ligi watume wawakilishi wao waje kukagua, na baada hapo nadhani watatubadilishia fixture zetu na baadhi ya mechi zitakuwa zinachezwa usiku.
Ndio. Tunaona timu ina trend, tuambie hali ya kikosi pengine baada ya ligi kusimama kwa muda, sasa hivi imerejea, naona timu imerudi mazoezini. Hali ya kikosi kiujumla ipoje ya KMC?
Hali ya kikosi iko vizuri, vijana wamerejea wakiwa vizuri, wana hali nzuri na wanaamini kwamba kuelekea kwenye huu mchezo mkubwa dhidi ya Yanga wanakwenda kufight kwa ajili ya kuweza kuhakikisha timu inaweza kupata matokeo.
Mnaelekea kupambana na Young Africans ambayo imeanza kupata ile fomu yake, wanasema baada ya michezo ya nyuma mashabiki wao wenyewe kulalamika kwamba timu yao haichezi vile ambavyo wameona, wakamtoa kocha, wapo chini ya kocha mpya Pedro. Timu imeanza kushine na Mtibwa hapa hapa wakicheza wameweza kupata matokeo mazuri na timu kucheza kwa namna ambavyo watu wengi walifurahishwa nayo. KMC haijawa na matokeo mazuri sana michezo ya nyuma, mnaenda kucheza hii haiwatii hofu kiufundi kuona kwamba kwenye mchezo huu inaweza ikawa inawawia ugumu nyinyi kupata matokeo mazuri tena?
Tena niwaambie Watanzania, kiufundi sisi ndo tuna advantage zaidi kwa sababu huyu kocha ambaye tuko naye Maximo, kiufundi sisi ndo tuna advantage zaidi kwa sababu kocha ambaye tuko naye Maximo tulikuwa naye kuanzia kwenye pre-season.
Advantage.
Hiyo michezo ambayo mnasema tumefanya vibaya tulikuwa naye, kwa hiyo ashaanza kuona matatizo na mazuri ya timu. Lakini wao wanakuja kwenye hii mechi kocha wao akiwa na kama wiki mbili tu hapo mjini. Kwa hiyo sisi tuna advantage zaidi. Kwa hiyo Tanzania
Maanake kwa lugha nyingine Yanga wana pressure kuja kwenye huu mchezo.
it's obvious, timu ambayo ina kocha mpya inakuwa bado haijajipata. Mpaka sasa hivi hawajui nani na nani wanakwenda kuanza kwenye kikosi, nani na nani anatakiwa mechi. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tuna advantage zaidi kwa sababu tunajua nani na nani anacheza. No matter tulipoteza mchezo wa nyuma, lakini tayari tushaanza kupata ile skill ya kujua timu yetu inacheza katika huu muundo na hao wachezaji wana fit kwenye huu muundo.
Ndio. Michezo ambayo mmecheza na Young Africans hapa, Young Africans ameondoka na ushindi. Uwanja wenu wa nyumbani. Mmejipangaje sasa kuhakikisha kwamba mnaifuta hiyo? Maanake ni uwanja wenu lakini mnafungwa kwenu chukuchuku.
Historia imewekwa ili ivunjwe. Sawa sawa.
Ndio.
Huenda mwaka huu ndio ukawa turning point ya KMC Football Club, na huenda huu ndio ukawa msimu wa kwanza sisi kupata alama dhidi ya Yanga. Kwenye misimu mitatu ambayo mimi nimekuwa ndani ya timu, nadhani tumefungwa michezo yote na Yanga. Lakini this time tunataka tukaze, tuonyeshe kwamba Watanzania KMC ni moja ya timu kubwa, timu yenye maono makubwa, timu yenye matamanio makubwa na timu ambayo ni very competitive team. Kwa hiyo watu wasio na mashaka hizi mechi ambazo tumepoteza mechi 4, lakini tunaweza kurejea kwenye mechi hiyo na tukaweza kupata matokeo.
Ndio. Anakosekana mchezaji gani labda yoyote mnaenda kumkosa kuelekea mchezo huo mkubwa?
Wa vijana wote wako vizuri, hakuna mchezaji ambaye ana injury. Unamwona Lanso.
Huyu anaitwa Lance. Njoo
Upande wake unaona balaa.
kiboko ya mawinga.
We, huyu anakutana ujue upande wake na Pedo ujue.
Hatari. Sawa, huyu ashakucheza mechi na Yanga, walikuja ile Boka akakimbia, sijui nani akakimbia, wote wakamkimbia, mechi imeisha 1-0 Chamazi. Au sawa?
Yeah, anakumbuka mechi nyingine.
Huo Lance. Mechi zingine alikuwa zingine anaumwa, zingine vipi, lakini huyo mtaalamu. Wote utamuona Jumapili inshallah. Kuna Hans Masudi Msonga huo, mtaalamu kabisa.
Ansi Masudi Msonga. Vipi bwana Ansi?
Anywa kipara, huu usongo huu.
Fresh?
Nyama?
Mambo anasemaje?
Umeona kipara cha usongo.
Cha usongo.
Usongo huu.
Bwana
Kaniambia chukuchuku na wanyolea kipara.
umejipangaje bwana? Eti kweli bwana umewanyolea Yanga kipala?
Hapana. Kwani kunyoa,
Maanake na wenyewe wanapiga kichwani.
kwani ukinyoa ndo kumnyolea mtu au kunyolea timu?
Msemaji hapa anathibitisha, anasema bwana
Hiki kipara cha usongo. Kaniambia mix siri.
Kila la heri.
Nitaonyesha message zake.
Kila la heri.
anasema mbona kama mchezaji wako anatetemeka.
Wewe wachezaji ndio wako hivyo duniani, lakini huyu ana confidence ya hali ya juu. Usiwe na shaka, tusubirie siku ifike. Teka Oscar Paul. Teka njoo.
Ha?
Teka langu ile. Alipo hilo.
Bwana ukuta anakutana na ukuta mgumu sana, unakutana na ukuta mgumu sana.
Nakwambia teka lipo, teka lipo.
Ni ukuta ambao national team unacheza muda wote. Wewe umejipangaje Oscar Paul?
Teka lipo. Usiongee maneno mengi. Tukutane Jumapili. Mwambie basi.
Tukutane Jumapili. Tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Haya, tukutane Jumapili yake kama
Tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Limeisha.
mimi nitakuja kuangalia ukiwa unacheza dhidi ya ukuta wa timu ya taifa.
Hamna shida, tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Chukuchuku una wasiwasi kabisa.
Tukutane Jumapili. Tukutane Jumapili. Ngoja, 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 ngoja.
Yaani una mashaka.
Maliko, njoo, njoo. Ongea hapa. Ongea hapa kidogo. Ongea kitu kimoja, ongea kitu kimoja. Huyu miongoni mwa watu ambao hawaongei lakini hatari huyo.
Hatari.
Tukutane Jumapili.
Mbona kuna mtoto mmoja yule mdogo dogo yule pale bwana, niitie yule bwana mdogo.
Sema tukutane Jumapili. Good luck. Good luck, njoo.
Oh, bwana mdogo yule.
Au ongee, njoo, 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 njoo.
Niitie yule Tondi.
Andika, sema tukutane Jumapili. Angalia kamera.
Niseme tu tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
Jumapili unajua unakutana na nani?
Sina Yanga.
Uogope maana yake, si ndio?
Niogope nini sasa?
Tukutane Jumapili. Sasa naogopa nini?
Niogope nini?
Kuna wakina Pedo ujue mjomba.
Pedo ndo nani?
Pacome au mjui? Umjui, si ndio?
Tukutane Jumapili.
Sio mchezaji.
Ni mchezaji.
Mimi
Mchezaji.
sio mchezaji.
Wewe ni mchezaji.
Pacome.
Mchezaji.
Tukutane Jumapili.
Hey, the same.
Yani hapo sasa kuna
Kaka usimchoshe, yuko na mazoezi.
Tukutane Jumapili.
Tukutane Jumapili.
wote wachezaji, lakini si kuna kutofautiana quality.
Kaka tukutane Jumapili, kaka tukutane Jumapili. Kaka tukutane Jumapili. Mimi maneno mengi sina. Waambie wa Tanzania tukutane Jumapili. Kuna surprise kubwa tumeiandaa.
Kuna mchezaji mmoja Darwesh Saliboko yule pale mtu hatari.
Ana maneno mengi zaidi ya kuambia tukutane Jumapili.
Yule anajua mpira.
Mtaalamu kabisa.
Kigoma, Mkigoma yule anajua mpira.
John Terry wa Tanga, Juma Shemvuni.
Darwesh Saliboko.
Kaka sema tukutane Jumapili.
Njoo kijana wangu.
Neno moja tu.
Mambo vipi?
Tukutane Jumapili.
Fresh. Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza hongera sana, umekuwa na kiwango bora sana baada ya kutoka kwenye majeruhi.
Kaka, programu inaendelea. Kaka, neno lako moja tu hapa, tukutane Jumapili.
Umejipangaje kuelekea mchezo mkubwa dhidi ya Young Africans, mchezo ambao unatazamwa sana?
Kama unavyoona, kila mtu yupo tayari, kila mtu yupo kwa ajili ya kupambana kwenye hiyo mechi. Inshallah tutafanya vizuri.
Tutaondoka na alama tatu.
Inshallah.
Chukuchuku cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuwaambia wana Kino Boys, manake majukwaa haya Kino mnakuwa mnayachafua sana, kitu gani ambacho unaweza kusema?
Tukutane Jumapili. Sina maneno mengi. Tukutane Jumapili.
Haya bwana, hayo ni maneno ya msemaji wa KMC Football Club Ali Chukuchuku akisema tukutane Jumapili.
Poa.
Jumapili wanakutana na nane na Da Young Africans hapa hapa katika dimba la uwanja wa KMC Complex, ligi kuu, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara majira ya saa 10 za jioni.
Nani?
Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, Chumvi ya Mawe, Mwintu Brigade.